Karibu tena kwenye mpango mzima hapa Pashwa TV, na hii ni episode nyingine spesheli kuhusu huyu jamaa msanii wa East Africa jina kubwa ambaye anaitwa Marco Joseph, na ameweza kuiaga dunia hapo jana tarehe 21. Kulingana na jamaa wanasema kwamba ameweza kuiaga roho kwenye hospitali akipokea matibabu kwenye hospitali moja kule Tanzania ama Bongo ama 255. Na watu wengi sana wamekuja na controversies. Unajua tuko kwenye mila za Kiafrika na desturi, kwa hivyo kuna opinions ama mawazo mengi sana. Kuna watu wengi ambao wameweza kuhusisha mambo ya Kiafrika, wanasema kwamba labda hiyo ni African chemistry, na ningependa tu kuwakilia niseme kwamba hapana. Heart disease ni lifestyle disease ambayo kila mtu huenda akaipata iwapo labda lifestyle yake ya maisha haitakuwa kwa njia fulani, kwa sababu inasemekana kwamba ama wataalamu wa kiafya wanasema kwamba inafaa mtu awe anafanya zoezi mara kwa mara, na pia kuna vyakula fulani ambavyo watu wanafaa waache kwa sababu ina cholesterol. Kulingana na ile story ambayo tumeweza kuiona ama kuisoma ama kuisikiza pale kwa wanamedia ambao wameweza kufika on the ground, wameweza kuhoji wale wana timu ya Zabron Singers one on one. Daktari wake ameweza kuzungumza, ametoa statement pale kwenye media za Bongo. Hiyo ilikuwa heart condition kwa sababu kuna ile safari ambao walikuwa wanaelekea kule Nairobi, labda ilikuwa meeting ama kufanya show, kitu kama hicho. Na huyu Joseph Marco ni mwanakikundi ambaye pia yeye huwa dereva, pia huwa mshauri wa kikundi, na kila mara wanapoandika wimbo pia yeye ndio hupeana ile advice, yeye hupitia mistari alafu anasema kwamba huu wimbo uko sawa, wacha basi tuendelee tuweke our vocals pale kwenye hizi mistari. So yeye ndiye alikuwa na drive, alafu kulingana na venye wanaeleza anasema kwamba alifika mahali akasikia roho yake ni kama si roho actually, moyo wake ni kama ulikuwa unauma, na hii kuna uwezekano mkubwa kwamba labda ilikuwa na hypertension, ugonjwa wa moyo kufeli. Wakati mwingine moyo ufeli kwa sababu ya labda lifestyle, lack of exercise na labda pia cholesterol mingi kwa mwili, ambapo unapata labda mishipa za mwili za roho zinafungana. Yeah, so kuna uwezekano mkubwa kwamba hicho ndicho kilichokuwa chanzo haswa cha ujamaa wetu kutuacha, lakini ningependa kusema kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema, kwa sababu hii ilikuwa ni talent kubwa sana. Jamaa ambaye alikuwa anatufariji hapa na nyimbo. Kuna nyimbo mingi sana za Zabron Singers ambazo haziwezi kosa kwangu kucheza kwenye playlist, na kuna huu wimbo ambao aliimba some 2 years ago kuhusu daktari, na kwenye huu wimbo alikuwa anaongelea kuhusu moyo wake ni kama unauma, kitu kama hicho, na hiyo sinema ndio exactly ambayo ilikuwa iliweza kufanyika kwake. So watu wengi sana wameanza kusema kwamba ni kama alifanya ile prediction, aliforesee, alijua kwamba anaenda akaiaga dunia. Yeah, so hilo ni swala ambalo sasa hivi watu wengi wanalizungumzia sana, wanasema kwamba kama huyu basi huyu jamaa yetu ni kama alijua exactly kifo chake kitakuwa lini, kwa sababu anayaleta kwenye hospitali, yeye ndio video vixen kwenye ule wimbo wa daktari, na anasema kwamba Mungu ndiye daktari wa madaktari kwenye ule wimbo wake, na yeye ndio alikuwa vixen akiwa pale kwenye ICU. Madaktari wanakuja wanamshughulikia shughulikia, lakini hayo yote kwamba Mungu ndiye alikuja akamponya kwa sababu yeye ndio daktari wa madaktari. Yeah. So ukiangalia kwamba hayo ndiyo mambo ambayo amemtendekea kwa sababu huyu Joseph amekuwa kwenye hospitali kwa muda sana, muda karibu zaidi ya wiki 3 akishughulikiwa hali ya moyo wake, lakini ni kama ilikuwa too late, kama ilikuwa too late, labda hiyo attack kama huo ugonjwa ulikuja kama labda stage imeweza kuadvance sana, hii stage yake ya roho kufail labda ilikuwa imeadvance sana, na labda tu mbali na hayo Watazamaji ambao wanatazama hii video, pia sometimes ni vizuri kuwa ukitembelea kituo cha afya, jua hali yako ya weight, wewe labda una kilo ngapi ama paundi ngapi. Jua pia hali yako ya blood sugar levels, jua hali ya tembelea tu kwenye hospitali kila wakati na ishi maisha mazuri, piga zoezi na juu ya yote Mungu ndio daktari wa madaktari. Itakuwa sawa. Yeah. So kwa hiyo hicho ndicho kilikuwa chanzo cha kifo cha huyu jamaa wetu ambaye alikuwa msanii, na kwa sasa hivi East Africa kwa ujumla iko kwenye hali ya tanzia, hali ya maombolezo. Watu wanaomboleza kwa sababu nyimbo za hiki kikundi zilikuwa zinaelimisha, zinafunza na pia zinabariki sana sana. Yeah, so maybe nikiwaga kutoka kwenye hii studio, haya mazingira, ningependa tu kusema kwamba Mungu aifariji hii familia ya Marco Joseph na awape nguvu katika wakati huu mgumu, kwa sababu hiki ndicho kipindi ambacho ni kigumu sana. Yeah, naelewa kwamba haya ndiyo mazingira ambayo si mazuri sana. Mtu yeyote hawezi tamani kuwa katika mazingira kama hayo, mazingira ya maombolezo. Ningependa kusema kwamba kama unatazama na hujaweza kusubscribe, follow us and see you again on the next one. Bye bye.